Sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi, niliyoyatenda kwenu ni mengi, sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe. Niliyoyatenda kwenu ni mengi, sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Niliyoyatenda.
Hivyo tunaposindikiza mtoto wetu,
As we say farewell to our child,
nataka kila mmoja wetu aweze kuwa na ajitie moyo.
we want everybody to be courageous.
Kifo cha mtoto mdogo sio rahisi.
The death of a young kid is not very easy.
Mtoto alikuwa na maono ya mbali sana,
She had a lot of dreams.
alikuwa na future.
She has a bright future.
Pengine ndiye angekuwa rais,
Maybe she would have become a president.
pengine angekuwa mchungaji mkubwa sana,
Maybe a big pastor.
lakini wakati wake ukifika, umefika.
But when your time comes, it comes.
Hiyo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, sababu maisha yetu yako mkononi mwa Mungu.
It's the will of God. Because our lives are in God's hand.
Dakika hiyo ingine sio yako,
So the next minute is not for you.
ni ya Mungu.
It belongs to God.
Kwa hivyo tukae tayari, tukijiandaa, tukijua kwamba hiyo ndiyo njia yetu kila mmoja wetu.
Let's all be ready to be prepared and knowing that that's our way, everybody.
So long as tuko live, tuko wa uhai,
Even if we are alive today,
tujue ya kwamba tuko na wakati wetu utakapofika kama huu.
we have to know that we have a time like this.
Kwa hivyo sote tujipee nguvu na Mungu atawabariki.
Let's all be strong, and God bless us.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Thank you.
Marekani na Iowa nzima,
In America as well as in Iowa,
tunasema asante kwa nyote mlioacha shughuli zenu
we say thank you so much for everybody who has left the work they were doing
na kuja kujumuika pamoja na sisi
and come and be here with us
kwa ajili ya tatizo hilo lililotupata.
because of this thing that's happened to us.
Na hatuna mengi ya kusema,
We don't have a lot to say,
lakini tunasema asante kwa Mungu kwa kuwapa muda wa kuja kuungana na sisi kwa ajili ya kusindikiza mwili wa mtoto wetu.
but we say thank you to God for giving you guys the strength to come and be here with us so that we can say farewell to our beloved sister.
Tunajua jambo hili linaumiza na linasikitisha,
I know this is a very painful thing,
lakini hakuna jinsi,
but there's no way we can do it differently
kwa sababu ni mapenzi ya Mungu.
because it's the will of God.
Basi tutamkaribisha yule atakayesoma juu ya maisha ya marehemu
We are going to welcome the person who's going to tell us about her life,
na mengine yatakuwa baadaye.
and others will follow.
Miwechi tokya ule hata kama tuli mbililo miwechi tosoma matendechi eswahili.
We are going to talk this in Swahili.
Hotuba kwa ajili ya marehemu.
The life of this sister was left.
Marehemu aliitwa kwa majina ya Ungwa Rashidi.
Her name was Ongwa Rashidi.
Alizaliwa hapa Marekani, Iowa, Des Moines,
She was born in Des Moines, Iowa, in U.S.,
tarehe 19 mwezi Juni
June 19th,
mwaka wa 2017.
2017.
Jina la baba yake ni Rashidi Saidi
Her father's name is Rashidi Saidi
wa jamaa la Basiminji Bashimase.
from Bashim Inji family, Bashimase.
Jina la mama ni Ungwa Waelelwa
Mother's name is Ongwa Wahelelwa
wa jamaa la Mwenda Bulambo Balala.
from Mwenda Bolambo Balala family,
Maana yake marehemu alikuwa mtoto wa Bashiminji Mase mwipwa wa Bulambo Balala.
which means Ongwa was from the family of Bashim Inji, Bashim Maze, and Balala. So Balala are her uncles.
Imani au kanisa ya mtoto huyu.
Faith of the church of this child.
Ungwa Rashidi alikuwa mshiriki wa kanisa la Maji ya Uzima hapa Des Moines,
Ongwa Rashidi was a member of Living Water here in Des Moines,
ambako mama yake anasali.
and that's where her mother goes.
Magonjwa yaliyosababisha kifo.
Sickness that led to death.
Magonjwa kamilifu yaliyosababisha kifo cha mtoto huyu
The sicknesses that led to the death of this child
haijatangazwa rasmi na hospitali.
is not yet being explained by the hospital.
Uchunguzi bado unaendelea.
They're still doing some investigation.
Lakini marehemu alikuwa na dalili zifuatazo
But she had some signs for a very short time.
kwa muda mfupi. Alikuwa na maumivu ya tumbo
She had a belly pain
pamoja na mwili kuchemka.
and high fever.
Mtoto huyu Ungwa Rashidi
This child, Ongwa Rashidi,
alifariki siku ya Jumatatu
died on Monday,
tarehe 25 mwezi wa 9 2013.
September 25th, 2023,
Maana yake ameishi hapa duniani miaka 6.
which means she only lived for 6 years.
Tunaomba Mungu wetu aipokee na kuiweka roho yake mahali pema.
We ask our God to receive our soul and put her in a very peaceful place.
Kwa niaba ya jamaa ya Bashiminji ni mimi msomaji Basungu Chitawimbi.
On behalf of Bashim Inji family, it's me, Basungu Chitawimbi.
Benumi Wechi.
Migwe Chilonge. Hayo ndio maisha ya marehemu.
That's the life of our sister Ongwa was left.
Tunataka kutangazia jamaa lote la Bashiminji.
I'm going
I want to say, I'm Diana Anderson, and I am the principal at Park Avenue, and I have had the privilege to work with the Rashidi family since the kids started school with us 5 years ago. They are delightful, beautiful, kind, caring individuals. You couldn't ask for more perfect students than all of the Rashidis. We are going to miss Ongwa so much. She's a delight. And there's just one little story. They're so quiet during the classroom, and they're always doing their job. But one day I got the privilege to stay after school with them, and they were so cute and funny. And I got to see these little girls actually being playful. And I'm sitting at a desk, and they kept peeking up over the little shelf at me and laughing and smiling. And that's the picture that I'm going to carry in my memory of Ongwa for the rest of my life. We are so sorry. Please tell the family we are there for them to help the kids through this. If they need anything, they just need to let us know. Thank you. You're welcome. Thank you.
Benu miwechi ya nalinganya tatushibina vitenda hano tuyutendela ule ushisangane batu labda ila tunasemia batu bose niwe utwosule hano bila biwapata bino bikyanga icho uba nebo hano babuchwa netu bachiminya mwana uyungwe lunge iyuwe ilicha nabo amuchunge uli ubabucha becho mpaka ili iba ubulicha ulya wana shi osiba o ubalunge wa ibashika melonde itwabwela na binge o uli unaya lubilo balabiya bule kartasi ile ya rusa yo achi ebi watomona yo.
Naomba Mchungaji Filipo, nimemwona nilipokuwa naingia hapa, asimame amshukuru Mungu kwa ajili ya neno la Mungu.
I'm going to ask Pastor Philip to stand up and pray for the word of God.
Soma katika kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 15.
I'm going to read from the book of Luke, chapter 12, verse 25.
Verse 15.
Verse 50.
15.
15. 14, 15.
Akawaambia, angalieni. Endelea.
He told them, look.
Jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Nitarudia huo mstari. Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Nataka nizungumze kwa muda mchache tulionao kuhusu maana ya maisha.
So I'm just going to talk a little bit the meaning of life.
Tunapozungumza maisha tunamaanisha nini?
When we are talking about life, what do we mean?
Maisha ni jumla ya shughuli na mambo yote yanayomzunguka mwanadamu.
So life is everything that's around a human being.
Lakini maisha kwa kawaida yana mambo yanayoyafanya ili yawe maisha.
But a life, there is something you need to do for it to be life.
Jambo la kwanza linalofanya maisha yawe maisha ni uhai.
The first thing that makes life to be life is the breath.
Na kwa lugha nyingine wanaita uzima hivyo hivyo kwa Kiswahili kingine. Lakini uhai ni ile hali ya kiumbe kuwa na uwezo wa kufanya mambo na kutambua mambo.
Life is the ability to be able to do something and know stuff.
Na kuna tofauti kati ya kiumbe hai na kiumbe ambacho hakiko hai.
There's a big difference between a dead person and a living person.
Jambo la pili linaloyajenga maisha ni muda.
And the second thing is time.
Maisha yako ndani ya muda.
Life is in time.
Na muda ndio unaoongoza maisha, sio maisha ndio yanayoongoza muda.
And time is what leads life, not life leading time.
Na ndio maana Mungu alituwekea majira ili yaweze kuyaongoza maisha.
So that's why God gave us a season so that you can be able to lead life.
Kwa hiyo unapokuwa mtu mzima una afya njema na Mungu amekupa nafasi ya kuishi, unapaswa kutumia vyema muda Mungu aliyokupa.
So when you are alive and God has given you the breath to live, you have to make sure you make.
Ingawa kuna watu wanacheza na muda ambao Mungu amewapa,
Some people are playing with the time that God has given them.
lakini ni vizuri kutumia muda vizuri.
But it's a good thing for you to use your time wisely.
Jambo la tatu linalojenga maisha ni matumizi mema ya akili.
And the third thing that makes life to be life is the way you use your mind.
Ni jinsi gani unaitumia akili yako katika kujenga maisha yako.
How do you use your mind to build your life?
Wakati mwingine watu wanafanya vitu ambavyo vinashangaza watu wengine katika matumizi ya akili.
Some people do stuff that make other people wonder.
Jambo la nne linalojenga maisha ni fursa.
And the fourth thing that builds life is opportunity.
Tunapokuwa katika ulimwengu huu kuna fursa nyingi Mungu ametupatia.
When we are in this world, there's a lot of opportunities that God has given us.
Uwe mwanamke, uwe mwanaume, kuna fursa Mungu amekupa.
Whether you are a man or a woman, God has given you opportunity.
Uko hai kwa sababu kuna fursa Mungu amekupa.
You are living because you have opportunity that God has given to you.
Binti yetu ametuacha, aliyesoma historia yake anasema ameishi miaka 6 tu.
So our young girl was left. The person was reading about her life. She only lived for 6 years only.
Lakini miongoni mwetu kuna ambao wako zaidi ya miaka 30 na wengine 60 na kuendelea. Mungu amekupa fursa hiyo ya kuishi.
But among us, some of us are 50 years old, 60, and God has given you the opportunity to live.
Sidhani kama miongoni mwetu kuna mtu analipa ingawa Marekani bili ni nyingi, lakini sidhani kama kuna mtu analipa bili ya maneno anayoyazungumza.
Though we have a lot of bills in U.S., but I don't believe there's anybody who pays a bill for the word they are saying.
Kuna mmoja kati yetu?
Do we have anybody who pays bill for saying something?
Hayupo hata mmoja. Kwa hiyo Mungu ametupa neema hiyo.
So God has given us the grace.
Lakini maisha, kuna mambo yanatishia maisha.
If there's something that makes that scared life.
Kitu cha kwanza kinachotishia maisha ni kifo.
One thing is the death.
Kifo ni tishio kubwa sana kwenye maisha.
So death is a very scary thing in life.
Na ndio maana watu wote hapa tumetulia.
And that's why everybody here is quiet.
Kila mtu anajiuliza nani atafuata.
So everybody is asking themselves, who's going to follow after her?
Hebu muulize mwenzako, nani atafuata?
Ask your neighbor, who's going to follow after this girl?
Unaona anavyokuangalia kwa jicho kali.
You see how they're looking at you very badly?
Na itakuwa kama mimi ukiumwa kichwa leo, jicho la fulani ndio itaanza kuwa kisingizio alivyoniangalia tu.
So some people, when they get sick today, they're going to start saying that somebody was looking at me very bad.
Na kama watu wangekuwa wanatulia hivi kwenye ibada kanisani, nafikiri kila siku watu wangeshuhudia baraka za Mungu.
So if everybody will be quiet like this in Church, it means every day we be witnessing God's blessing.
Lakini kifo ni tishio la kila mtu, hakuna mjanja kwenye kifo.
There is nobody who can be clever when it comes to death.
Jambo la pili ambalo ni tishio kwenye maisha ni kukosa uhakika.
The second thing is the lack of certainty.
Kukosa uhakika wa jambo kunamfanya mwanadamu aishi kwenye mashaka.
So the lack of certainty makes a human being living in doubt.
Wacha nisome andiko langu la mwisho.
Let me read my last
Wafilipi sura ya 3:20 na 21.
Philippians 3:21.
Kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo, atakaye badili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitisha vitu vyote viwe chini yake. Mtume Paulo katika kuona umuhimu wa maisha na kutupa tahadhari jinsi tunavyopaswa kuishi, na yeye anatukumbusha kwamba pamoja na kuwa na maisha, pamoja na kuwa na uhai, tusisahau kwamba sisi hapa duniani tu wageni na wapitaji.
So Paul said, even though we have life, even though we are still living, don't forget that there is death.
Kuna mambo watu wa Filipi walikuwa wanacheza nayo ambayo ilipasa Paulo wakumbushe.
So there is some stuff that Philippians were playing with. It's hard to make Paul to remind them.
Lakini nataka nikukumbushe namna unavyopaswa kuishi duniani kama mgeni na mpitaji.
I just want to remind you how you're supposed to live in this world as a passenger.
Usijisahau kwamba wewe hauna leseni ya kuishi milele hapa duniani.
You don't have a license to live forever in this world.
Jambo la kwanza, juhudi za kumtafuta Mungu.
The first thing, you have to make effort to look for God.
Unapoishi duniani kama mgeni na mpitaji, usisahau kwamba kuna Mungu ameyashikilia maisha yako.
As you live in this world, you have to remember that there is God who has your life.
Ndio maana Yesu anamjibu yule jamaa alikuwa anafikiria urithi wa baba yake tu, akamwambia jilindeni na choyo, uzima wako haumo katika wingi au uchache wa vitu ulivyo navyo.
That's why Jesus told this man that when you live, don't be greedy. You have to stay away from greed.
Unaweza ukawa na mipango mingi, una miradi mingi Afrika na kila kitu,
You may have a lot of projects in Africa and a lot of stuff to do.
lakini usisahau kwamba Mungu ni wa muhimu sana kwako.
But do not forget that God is very important to you.
Magari tunayoyaendesha ni majeneza yaliyowekwa matairi.
Cars that we are driving.
Jana tumemaliza graduation, mwanafunzi wetu mmoja kidogo tungekuwa tunazungumza mengine.
Yeah, so like yesterday, after we did the graduation, one of our students was about to die.
Kwa hiyo mkumbuke Mungu siku zote za maisha yako.
So you need to remember God all the day of your life.
Siku hizi watu wanaenda makanisani kwa kulazimishwa.
So nowadays, people go to church just to forcing them.
Lakini tumesikia kwamba alikuwa anakwenda mapema, anapelekwa na anaunganisha ibada mbili.
But we heard that she used to go to church very early, and then she was very humble. And
Kila siku ninawakumbusha watu wamekuwa na tabia ya kufuata ibada online na kwenye YouTube.
every day I tell you, people are now getting the habit to watch service through YouTube.
Lakini kuna umuhimu wa kwenda kanisani na kujumuika pamoja na wengine.
It's very important for you to go to church together with other people.
Usimsahau Mungu aliyekutoa Afrika na akakufikisha hapa.
Do not forget God who brought you from Africa to US.
Haleluya.
Hallelujah.
Jambo la pili, unapoishi duniani kama mgeni na mpitaji, zingatia mahusiano mema na watu.
The second thing. And the second thing, as you live in this world, you need to be good with other people.
Kuna watu wanafikiri maisha ya kukwazana na watu wengine ndio style ya kuishi duniani hapa.
So some people, they think having quarrels with other people is a style to live in this world.
Unapoishi kwenye community,
When you're living in your community,
unapoishi katika maisha ya familia, unapoishi kwenye ndoa, zingatia kuishi vizuri na watu,
in your family, in your marriage, you need to know you need to live good with other people.
kwa sababu hujui kesho nini kitatokea.
Because you don't know what's going to happen tomorrow.
Haukushikilia maisha yako wewe.
You don't have your own life in your hand.
Wewe sio wa muhimu kuliko mtu mwingine.
You're not very important than somebody else.
Mwambie jirani yako wewe ni wa kawaida sana.
Tell your neighbor that you are very normal.
Kuna watu wanajiona wao ni bora special kuliko wengine.
Yes, some people think they are very special than others.
Hakuna bora kuliko mwingine.
Nobody is very special than others.
Ishi na watu vizuri.
Live with people very good.
Acha kiburi.
Do not be so proud.
Acha majivuno.
Do not be proud.
Haleluya. Haleluya. La tatu, fanya kazi kwa bidii.
The third thing, work hard.
Unapokuwa unaishi duniani kama mpitaji, fanya kazi kwa bidii.
As you live in this world as a passenger, you need to work hard.
Mungu amekupa fursa tu.
God has given you the opportunity.
Fanya kazi.
Work hard.
Acha uvivu.
Do not be lazy.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jukumu la kwanza Mungu amempa mwanadamu ni kufanya kazi.
Yeah, that's the first responsibility God has given a human being is to work.
Siku hizi Afrika watu hawafanyi kazi tena.
Nowadays in Africa, people don't work anymore.
Kazi ya Afrika ni kutunga uongo sasa hivi.
They're now there making lies.
Huku tunaumwa na wenyewe wameshajua ni kutuma picha tu.
Oh, we are sick.
Niko kwenye drip.
They're just going to send you a picture saying that
Hakuna kazi tena.
they're not working.
Lakini mwanadamu anapaswa kufanya kazi.
As a human being, you need to work.
Jenga maisha yako.
Build your own life.
Haleluya.
Hallelujah.
Na jambo la mwisho, tumia muda wako vizuri.
And the last thing, use your time wisely.
Ukitumia muda vizuri, Mungu atakubariki.
When you use your time wisely, God will bless you.
Sisi tu wageni na wapitaji.
We are visitors in this world.
Uzima wetu uko mikononi mwa Mungu.
Our life is in God's hands.
Ishi na watu vizuri.
Live with people very good.
Kifo kiko karibu.
Death is close.
Hujui kitatokea lini.
You don't know when it will come.
Hujui nani atafuata.
You don't know who's going to follow next.
Haleluya.
Hallelujah.
Huwezi kukikimbia kifo, bali kimbilio pekee ni Mungu
You can never run away from death. The only place we can go to is God and Jesus Christ.
na Yesu Kristo. Yeye ndiyo pekee awezaye kutulinda.
He is the only one who can guide us.
Funika kichwa chako. Funika kichwa chako. Nifuate kwa maneno haya.
Follow me,
Bwana Yesu, niko mbele zako wakati huu, niwezeshe.
dear God. I am before you this time. Help me.
Mimi si kitu, bali Bwana, uzima wangu uko mikononi mwako.
I am nothing, but God, my life is in your hands.
Nisaidie kuishi na watu vizuri.
Help me to live with people.
Ondoa majivuno, kiburi.
Remove pride, pride.
Bwana, niwezeshe, niongezee moyo wa kukupenda wewe, kwa maana uzima wangu haumo katika wingi au uchache wa vitu nilivyo navyo.
Oh Lord, help me. The heart to love you, because my life is not in my belongings.
Nisaidie, nirehemu pale nilipoenda kinyume na mapenzi yako.
Help me. Help where I went against you.
Nifundishe kuwapenda wengine, kuwaheshimu wengine na kutumia muda vizuri, kufanya kazi kwa bidii.
Help me. Teach me to love other people, to respect other people,
Nitie nguvu niweze kusonga mbele.
to work hard. Give me strength.
Muda ulionipa niutumie vizuri kulitafuta jina lako na kuyajenga maisha.
The time you gave me so I can use it to look for your name and build life.
Asante Yesu kwa neno lako.
Thank you, Jesus, for your
Baba, katika jina la Yesu utuwezeshe kujua kwamba sisi tu wageni na wapitaji na uzima wetu uko mikononi mwako. Tulitii jina lako na Bwana tukuishie wewe kila itwapo leo. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu. Naomba faraja kwa ajili ya familia, ndugu, jamaa na marafiki na kusanyiko lote na community yote. Tunajikabidhi mikononi mwako kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Aombe kwa ajili ya familia
We want him to pray for the family.
na aombe pia kwa ajili ya safari ambayo tutachukua. Ni hapa karibu tu, sio mbali.
Tufunge macho kwa jumla,
Close our eyes.
tuombe. Mungu uliye mbingu yote, Mungu wa mpango, Mungu wa muda, ujue kwamba utakuwa hapa kwa muda na kwa saa na kipindi hiki kumsindikiza dada yetu Ungwa Rashidi. Takatifu, tumeemea roho, tumepondwa ponda takatifu na maumivu kwa ajili tuliyoachwa kama vile mpendwa wetu, lakini takatifu ni mpendeza zaidi ya sisi. Tutakutia ratiba katika mikono ya Mungu Baba, uende kufariji familia iachwa, fariji takatifu wazazi, fariji warafiki, fariji majirani, fariji watoto kwa ujumla. Mungu uliye hai, fariji wapendwa kutoka state mbalimbali hata dunia mzima. Mungu Baba, mfariji mkuu ni wewe. Mtakatifu, tuache tena ratiba katika mikono yako Mungu Baba, utangulie sisi huko kwenye makaburini. Mungu Baba, utaenda pia kuongoza watumishi wa Mungu wenye kuandaliwa kufanya huduma huko, hata na programu zingine za baadaye kwenye ukumbi. Utakasha jina la Baba na Mwana naombayo. Amen.
Basi tutaenda taratibu, tutasubiri kwanza mwili uwe mbele, baadaye wachungaji na baadhi ya
Kwenu ni mengi sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe. Sasa umefika muda wa kuachana.
Yatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe.
Naomba mnikumbuke kwa mema niliyowatendea, msinikumbuke kwa mabaya. Wapendwa chini ya jua, sote ni wakosaji. Naomba mnikumbuke kwa mema niliyowatendea, msinikumbuke kwa mabaya. Wapendwa chini ya jua, sote ni wakosaji.
Yesu alikuja kwa walio wake, walimkataa. Israeli taifa teule, walimjia kwa panga na marungu kama kwa vita, wasijue kuwa yeye ndiye aliyewakomboa. Walimjia kwa panga na marungu kama kwa vita, wasijue kuwa yeye ndiye aliyewakomboa. Wagonjwa aliwaponya na wafu alifufua Bwana. Wagonjwa aliwaponya na wafu alifufua Bwana. Yote hayo hawakutambua kuwa ni mema kwao. Yesu alikuja kwa walio wake, walimkataa. Israeli taifa teule, walimjia kwa panga na marungu kama kwa vita, wasijue kuwa yeye ndiye aliyewakomboa. Walimjia kwa panga na marungu kama kwa vita, wasijue kuwa yeye ndiye aliyewakomboa. Wagonjwa aliwaponya na wafu alifufua Bwana. Wagonjwa aliwaponya na wafu alifufua Bwana. Yote hayo hawakutambua kuwa ni mema.
Sasa kwa mvua na jua la mbingu linamzalia matunda. Nashiba rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa mbinguni ulimo, napata kukaa nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi. Naona maisha ni yenye maana, ni kumtumikia Mwokozi, kuishi ni Kristo na kufa faida kwa kila Mkristo wa kweli. Nashiba rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa mbinguni ulimo, napata kukaa nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi. Nashiba rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa mbinguni ulimo, napata kukaa nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi. Baraka baraka katika wokovu nilizozipata kwa makosa na dhambi kwa Yesu Mwokozi wangu. Nashiba rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa mbinguni ulimo, napata kukaa.
Sasa na sasa kwangu
121.
Yesu ni furaha yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nitamuita Pastor Saidi kwa kuombea mahali hapa na kuombea pia makao haya ambapo mtoto atakapolala.
Ndiyo Baba yetu na Mungu wetu mwenye nguvu zote, tunaendelea kusema asante tena kwa sababu mpaka sasa uko pamoja nasi toka mwanzo wa ibada hili mpaka muda huu. Yesu uko pamoja nasi. Tunaalika uwepo wako mahali hapa, utawale mahali hapa. Yesu, tunaalika uje uonekane, ujifunue. Eneo hili twalikabidhi mikononi mwako, litakaswe kwa damu ya Yesu Kristo, litakaswe kwa damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, na shughuli zote zitakazoendelea hapa, Yesu mwenyewe utangulie na uzibariki.
Kwa utukufu wa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru. Amen.
Tutasoma kitabu cha Yohana sura ya 11 mstari wa 25 na mstari wa 26. Tutasoma hiyo mistari miwili tu. Yohana Mtakatifu sura ya 11 mstari wake ule wa 25 na tutasoma pia na mstari ule wa 26. Tutakwenda kusoma hiyo mistari miwili. Neno la Bwana linasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishie na kuniaminia hata kufa kabisa hata milele. Je, unasadiki hayo? Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alikwenda Betania kwa ajili ya kuomboleza pamoja na wandugu wakati ambapo Lazaro alipoaga dunia. Na maneno haya alikuwa akiyaongea na dada yake wa Lazaro anayeitwa Martha. Alimwambia kwamba yeye ndiye ufufuo na yeye ndiye uzima, na akasema kwamba yeyote anayemwamini hata anapokufa atakuwa anaishi, na yule anayeishi ikiwa anamwamini hata kufa kabisa hata milele. Na akamuuliza, je, unasadiki haya? Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ambao ni Wakristo tuna matumaini ya uzima wa milele. Tunatumaini kwamba ipo siku ambapo Kristo atakuja, wale ambao wamelala watafufuka, watakuwa wa kwanza kufufuka. Sisi ambao tuko hai tutabadilishwa miili, baadaye wao wamekwisha kufufuka na kumlaki Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wale wote ambao wanapokufa wanamwamini Kristo, hao wataingia katika uzima wa milele, hao wataingia katika shangwe ya milele. Maana kifo ni namna tu ya kubadilisha hali ya maisha haya ya hapa duniani na kuingia katika maisha ya milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka siku ile ambapo Yesu alipobambwa msalabani, kuna mtu mwenye dhambi, mwizi, ambaye alitoa maisha yake kwa Kristo hapo msalabani, na akamwambia Yesu, usinisahau katika ufalme wako. Na Yesu akasema, leo hii, leo hii nitakuwa na wewe peponi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokufa moja kwa moja maisha yake yamebadilishwa kutoka maisha haya ambayo tunaonana, ambayo tunaita physical, hii ambayo tunaonana sisi kwa sisi hivi, na kuingia katika maisha mengine yale ya milele. Sasa inakuwa hasara kwa yule ambaye anaishi hapa duniani na anaishi katika dhambi. Huyo yeye siku hiyo ambapo Kristo atakapokuja, yeye ataingia katika ziwa la moto, na Biblia inasema kwamba hiyo itakuwa ndiyo mauti ya pili. Yaani atakufa kwa mwili na baadaye tena atatupa katika ziwa la moto ambapo kutakuwa kulia na kusaga meno. Sasa kwa sisi ambao tu wa Kristo tunaamini kwamba baada ya maisha haya kuna maisha mazuri ambayo yanatungoja. Taabu hizi ambazo tunazozipata, Kila siku, kila mwezi, kila wiki tunazika mtu mmoja wa community Mbondo. Kila mwezi tunazika watu wawili au watatu. Lakini siku hiyo katika uzima huu wa milele hakutakuwa tena kulia, itakuwa tu ni raha ya milele. Muda kama huu ni muda wako wewe kujiuliza, siku hiyo mimi nitakuwa wapi? Je, nitaingizwa katika ziwa la moto? Nitaupata uzima, nitaupata kifo cha pili, au mimi nitakuwa pamoja na Bwana wangu Yesu Kristo? Kuwa na Yesu Kristo shurti ni moja tu, shurti ni moja tu, kumkubali leo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukiokoka leo, wewe utauona uzima wa milele. Ukiokoka leo na unaishi maisha ya kutii neno la Mungu, wewe uzima wa milele unakungoja. Labda uko hapo haujawahi kumpokea Kristo na ungetaka leo kupitia kifo cha mtoto wetu unataka kumpokea Kristo. Ukumbuke kwamba kifo kinachukua watu wa kila umri. Wadogo wanaondoka, walio ndani ya mimba wanaondoka, wa vijana wanaondoka. Najua hivi wiki hii tuna kijana ambaye anatoka huko Afrika, ambaye ameenda kutembelea Afrika kuangalia wazazi, kuangalia familia, ameondoka huko. Na hivi najua mwili wake huko njiani kuja hapa, maana alikuwa tayari Marekani. Kwa hiyo watoto wanaondoka, vijana wanaondoka, wazee wanaondoka. Jambo la mwisho na la muhimu sana ni kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili unapoteseka hapa duniani, mbinguni tena wewe usiwe mtu wa kuteseka. Unapoteseka hapa duniani, mbinguni tena wewe usiteseke katika ziwa la moto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna
Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kazi kubwa uliyoifanya pale msalabani. Nimelisikia neno lako, nimeamua kuyaacha yote niliyokuwa ninayatenda yaliyo kinyume na mapenzi yako. Nimeziacha dhambi zangu, nimekujia wewe, unitakase, unioshe, unisafishe, unirehemu. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia sasa mimi ni wako. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, yatawale maisha yangu, uniongoze katika njia zote zilizo njema na zilizo sahihi. Amen. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru
Baba, katika jina la Mwana wako Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya kijana huyu ambaye leo amekubali
na wengine ambao Bwana umewaleta, ambao Bwana neno lako hili limewagusa tangu pale ndani na hata hapa pia.
Baba, wewe ubariki Yesu.
Mkono wako Bwana ukawajie watu wako. Yuko mtu mmoja anahitaji kuishi maisha yaliyo mema, anahitaji badiliko la kweli, huenda anashindwa. Bwana, zungumza na mioyo ya watu wako, badilishe na kuwafanya upya katika jina la Yesu. Maana kifo hakina tarehe, kifo hakiahidi, kifo kinatokea wakati wowote. Baba, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu Mwenyezi akuongoze, ayafadhili maisha yako kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Mkono wa Bwana usikupungukie. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru. Amen.
Maisha yangu yote nimempa Bwana, isiaibike milele. Maisha yangu yote nimempa Bwana, isiaibike milele. Maisha yangu Nipanguze machozi baba, moyo, moyo, moyo unauma, moyo, moyo, moyo hangaika. Nipanguze machozi baba, nipanguze machozi baba, moyo, moyo, moyo unauma, moyo, moyo, moyo hangaika. Nipanguze machozi baba, nipanguze machozi baba, moyo, moyo, moyo unauma, moyo, moyo, moyo hangaika. Nipanguze machozi baba, nipanguze machozi baba, moyo, moyo, moyo unauma, moyo, moyo, moyo hangaika. Nipanguze machozi baba, nipanguze machozi baba, moyo, moyo, moyo unauma, moyo, moyo, moyo hangaika.
Wagonjwa aliwaponya na wafu alifufua Bwana. Yote hayo hawakutambua kuwa ni mema kwao. Yesu alikuja kwa walio wake, walimkataa. Israeli taifa teule, walimjia kwa panga na marungu kama kwa vita, wasijue kuwa yeye ndiye aliyewakomboa. Walimjia kwa panga na marungu kama kwa vita, wasijue kuwa yeye ndiye aliyewakomboa. Wagonjwa aliwaponya na wafu alifufua Bwana. Wagonjwa aliwaponya na wafu alifufua Bwana. Yote hayo hawakutambua kuwa ni mema kwao. Yote hayo hawakutambua kuwa ni mema kwao.
Wema uozi wanadamu, tuwe wenye kushukuru alivyojitoa Yesu, nani angeweza?
Tuwe nani?
Wema uozi wanadamu, tuwe wenye kushukuru alivyojitoa Yesu, nani angeweza?
Tuwe nani?
Tuwe wenye kushukuru wapendwa. Wema uozi wanadamu, tuwe wenye kushukuru alivyojitoa Yesu, nani angeweza?
Tuwe nani angeweza?
Wema uozi wanadamu, tuwe wenye kushukuru alivyojitoa Yesu, nani angeweza?
Tuwe nani angeweza?
Tuwe wenye kushukuru wapendwa.
Yeah. Tuwe wenye kushukuru.
Tuwe wenye kushukuru wapendwa.
Changamoto ambayo imetokea ni kwamba namna hawa wenzetu wanavyofanya kazi, hawa wenye jengo ni kampuni fulani, unakuta hawa kuchimba ni kampuni fulani, hawa kuleta udongo kampuni fulani. Sasa inaonekana hawa ambao wamechimba wamefanya kaburi kuwa ndogo kule chini, na ndio maana haikuwezekana sanduku kushuka kwa amani. Ilibidi watu waingie ndani wanenepeshe shimo kule chini.
Na tunashukuru sana kwa uvumilivu wenu. Ninaamini kwamba Mungu ataendelea kuwabariki. Pia pole sana kwa familia, maana haya yasingalifanyika tena machoni kwenu. Na ninashukuru wale wote ambao wamejitolea kushuka ndani ya shimo na kutengeneza. Mumeonyesha ushupavu wenu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa wale wote ambao wamevumilia. Ngoja tumalizie Ayubu sura ya kwanza na mstari wa 21. Biblia inasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu ni uchi, nami nitarudi tena huko vile vile. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amependa kujitwalia roho ya marehemu mpendwa wetu Ungwa Rashidi ambaye amefariki, na sisi pia tunakwenda kurudisha mwili wake katika udongo ili upate kupumzika mahali hapo, tukitazamia ufufuo wa mwisho na maisha yale yajayo, ambapo Kristo wakati atakapokuja, wandugu wapendwa wote hawa ambao wamelala watafufuka kwanza, na miili ya wale wote ambao watakuwa hai wakati huo, miili yao itabadilishwa na kuwa miili ya utukufu, ipate kufanana na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tunaomba wachungaji wote ambao wako hapa tunaweza tukamuage kwa kuweka udongo, na baada ya wachungaji familia pia, na baadaye watu wote. Sijue kama kuna watu ambao wana maua ambao wameleta wana maua ya kumwaga nayo. Kama hakuna maua, basi tutamwaga kwa njia ya udongo. Tuendelee sasa tukiimba.
Matendo ya Mungu
Wachungaji wamemalizika wa familia, karibuni familia. Pole mama, kazi. Mungu akubariki mama, Mungu akubariki sana. Asante. Wanafamilia, karibu. Karibu wanafamilia.
Waliokombolewa waimbaji wakisujudu mbele zake Bwana.
Ikana nile mwana ole maana tata. Malamanga nikibuchitania na bana baba mwicho, lakini nambure nile soke nile binamo, lakini ewi mwicho. Benu mibwechi miomo twakanyamanga mwene umbelele benu twaunda manga kimwacho tuli chamo chumine.
Mibwechi nishimota kitenda nibu ono mbuchwa aibelela imo itu taji presente ewale bene omayana aji ubuchwa mabelelo onga. Olwande lwebundi abashiminji ewi vice president w'abashiminji Marekani, lakini ali mkaaji wa Cedar Rapids. Lungu wetu washiminji ewi president wetu wa state enu ibochu. Baada imaliza eyo le atukabele nafasi olombochi bwa babondo hano kama bana bana itenda baimani batende nanga batula to ayo alondo abilio. Karibu.
Enu migwechi lungu ndiyo twakanya sa chabo tupika chenga, lakini tuna bubitu bubili busatu buto onda tubulane tatushile itwa picha yambele ni motenda niwe twakanya manga kumbuka yetu yose ya Des Moines bamai tibile batata lubaka lwetu tumutenda abecha kilili mwelela lumbaka twaluila nkolo niwe twachiminya wetu mwana na twaikana tolonde bocho wiyo uchi aule wetu mwana na batu balungwa itumbila ebi batu balu wanji ita michango mpaka lunu sukuto emweke anya na bino ngeto na bia inumbele imu udai ila mwakole manga lungu ba achana lumbaka twalotenda ya ulya etewe bamanetu banangite ya ulya iyanja mwecho yinga mwechi wa yenda bintu shiri suku inane cha mwechi wi umi na maana cha bayinga chibili twakanya mango iyo nike nikyo tenda bino nkunda anabucha bitu nyumba yose ya bitu lakini tashi binobo obuna kabila ungi no muntu inabe china anaba wete bole bino akili chamu unda bwaete bushili mwalu amu unda asakyao ai akololubo ungi na kala nani ke bamaba Des Moines mule bichina benu mwakole mwakole longe tulandecha ejo nitende nibwe benu batana emo yebondo misingi yake yibungwa ili lumbaki watilicha na vitanga bikana bi binge byose chishila accessoire binge byose binashiba bitende ela lakini lubale ili lumbaka lwi watilicha no ili uli bamu batu bashiminji batenda bashiminja ulunge ntutu nasongo nge ntunsaya munsangi jube wojo mwino Des Moines tuli na batu ale wi mwene nosa unimuwe olitenda niwe twalwiya ela mlambo wa niwe kila mwechi kila familia mango ya dolari maumi mama maumi mabi chile chobe dolari maumi mabi ichishi tome wanapata bahati ya sona wachimina au wachiminya mtu babondo balanye elufu chishi yochi au be ama ule obe mtu bange batu bamubiyenda ite amube echo chile cha mwenyekiti.
Kosa adabu mbuni buni tu. Lupaka wanakaribishwa habene mwene ngumba obwela ni buhanwana utaratibu bintu obuwaye kinyume ulimkosa adabu. Tuinyemye tuinyemye. Mtu oso toshimone na sahani ale mwe mango esani niwe naye amwani mtu kali sawa. Lakini lela hali abila hata kama sha obwela umanyini nabo obwela ulimkosa adabu tena.
Na marungu kama kwa vita, wasijue kuwa yeye ndiye aliyewakomboa. Walimjia kwa panga na marungu kama kwa vita, wasijue kuwa yeye ndiye aliyewakomboa. Wagonjwa aliwaponya na wafu alifufua Bwana. Wagonjwa aliwaponya na wafu alifufua Bwana. Yote hayo hawakutambua kuwa ni mema kwao.